Watatu utatengeneza ajira milioni 30. Ukisema ni wawili utatengeneza ajira milioni 20. Ukitengeneza ajira milioni 20, tungeita leo mkutano wa hadhara tusingewapata wote, mngekuwa kazini, mnalipwa mishahara, mna pensheni, mna bima za afya. Maduazi hawa meni. Sababu mna tabia. Sasa nyie CHADEMA, mkichukua nchi je, mtafanya nini? Sikiliza brother, sikiliza, sikiliza. Tutawaza. Tutawaza. Na mimi huwa nawashauri, nisio kumshauri Mwigulu. Ovyo kabisa huyu waziri. Ovyo. Na kuna siku atafungwa. Endelea kukopa kopa hela tu kama unakopea mke wako. Kuna siku atafungwa. Kazi yake ni kututangazia tumepewa na IMF, tumepewa na Japan. Ushamba gani huu? Una waziri wa fedha ambaye hana ubunifu wa kutengeneza fedha ndani ya nchi yake, ila anajua kupanda ndege na kwenda kutafuta mikopo. Hakuna waziri wa fedha matonya nchi hii kama Mwigulu. Sasa nyinyi CHADEMA mtafanya nini? CHADEMA tutawaza vizuri. Nchi hii cha kwanza tukishika madaraka, badilisha jinsi watu wanavyofikiri. Kwanza mwanze kuona kwamba maisha bora inawezekana. Ikishakuwa ni imani yenu kwamba maisha bora inawezekana, nchi hii inabadilika. Ina rasilimali za kutosha, ina hali ya hewa nzuri, ina watu wema wasiokuwa na ubaguzi wa dini ama ukabila, ila ina watu wajinga katika utawala. Sasa tunaendaje mbele? Serikali ya mitaa Babati, na jiandikisheni kuwa wanachama wa CHADEMA. Jiandikisheni kuwa wanachama wa CHADEMA, twende kwenye serikali ya mitaa. Kijana asipite mjumbe mmoja wa CCM kupita bila kupingwa. Tianeni moyo. Na hiyo serikali ya mitaa sio kuendesha helikopta. Sasa serikali ya mitaa mimi sijafika form 4. Unajua kusoma na kuandika? Unaweza ukadhibiti maduasi? Unaweza ukadhibiti wezi? Unafaa. Unafaa. Kudhibiti mwizi inahitaji degree. Imeende? Sikiliza vijana, jiungeni kwenye serikali ya mitaa, nendeni vijiji, vitongoji. Hata kama unatoka kijijini, nenda kajaribu. Shawishini watu wema waingie. Tunaanza nao kesho kutwa Novemba, alafu tunakwenda nao 2025. Sasa wakisema wataiba kura, tunavaa uso wa mbuzi. Mimi nimesema hivi, huyo atakayepanga kuniibia kura, mimi nitamuiba kabla hajaiba kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabila.
Kuwa nategea kidogo, msikilize maneno ya wimbo huo. Huyu msanii ni wa Kenya, anasema niko njaa, siwezi hata karanga. Alafu anamalizia anasema sitasimama maovu yakitendeka. Ndugu zangu wa Babati, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna nafasi tena ya kuzungumza. Leo ni mkutano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Kesho tutaelekea Kiteto na tutalala Handeni Tanga. Tuna safari ya mikutano 135 katika mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumeamua kujipa wajibu huo mzito ili kuliokoa taifa letu na maangamizi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu wa Babati, Lema ameshazungumzia kuhusu huyo mkurugenzi ambaye alikuwa na kiburi na jeuri ya kuzuia tusitue katika uwanja wa watu. Ni ushamba. Yaani ni mtu mjinga tu, mshamba hivi. Na ndio sababu tunaongozwa na watu wajinga wajinga kama hawa. Hawafikirii maisha ya wananchi, wanafikiria uwanja. Ni hivi ndugu zangu, tunakuja Babati kuzungumza na Watanzania wenzetu, si ndio? Hapa kuna wanachama wa CCM, kuna wanachama wa CHADEMA, kuna wasio wanachama. Hii tabia ya CCM kuhodhi viwanja vya umma na kukataa Watanzania wasitumie viwanja, hiyo ni sababu tosha ya kuwanyima kura. Sijui mnanielewa jamani? Uwanja uko hapo, uwanja uko hapo. Wananchi mnakaa barabarani, mnapishana na malori. Huyo mkurugenzi angekuwa na busara, angekuwa na ustaarabu. Huwezi ukaruhusu watoto wa mama wazee wanapishana na masemitrela hapo, uwanja umekaa hapo mtupu nupu, mbavu hali ya juu. Unapokuwa na viongozi kama hawa, lazima taifa litasafa. Ni hivi ndugu zangu, hebu makamanda, hebu tulizeni wenge. Nachosema ni nini ndugu zangu? Tumekuja hapa kuzungumza na Watanzania wenzetu, tujadili maisha. Siasa ni maisha. Yaani siasa ndio maisha yetu. Kwa hiyo yeyote miongoni mwenu asijifikiri siasa ni ya wengine. Siasa inakuhusu. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mlipe kodi kiasi gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mtibiwe namna gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasomeje, ndio wanaamua kodi zenu, wanaamua kipato chenu, wanawatungia sheria hata za kuwanyonga. Hampashi kucheza mbali na siasa. Na siku Watanzania watakapoelimika wakafanana hata nusu ya Wakenya, maduanzi kama yu mkurugenzi wasingeruhusiwa kubaki ofisini. Peoples, ndugu zangu wa Babati, mtakumbuka miaka 8 iliyopita, mwaka 2016 mwezi wa pili, baada ya Magufuli kuingia madarakani, huyu bwana alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Si mnakumbuka? Sasa ni hivi, rais wa nchi anapoapa kuanza majukumu yake ya urais, anaapa, na anaapa kwa kutumia mswafu wa dini yake. Magufuli alikuwa ni Mkristo, kwa hiyo aliapa kwa kutumia Biblia. Angekuwa Muislamu angeapa kwa kutumia Qurani tukufu. Na miongoni mwa kiapo cha rais ni kwamba atailinda na kuitetea katiba ya nchi. Katiba ya Tanzania inatambua kwamba nchi hii ni nchi yenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, na kwa sababu katiba inatoa uhalali huo, ikatungwa sheria ya vyama vya siasa kuanzia mwaka 92. Anaingia rais madarakani, shauri ya kiburi tu, kiburi cha madaraka, kiburi cha majeshi, anakiuka katiba, anavunja katiba, anazuia haki ya Watanzania. Kwa miaka 6 vyama vya siasa vilikatazwa kufanya kazi, watu wakaumizwa, sauti za upinzani zikazimwa. Hebu fikirieni, nchi yetu ina watu milioni 64, hawaruhusiwi kukutana. Wanaokutana ni CCM peke yao. Hebu jaribuni kufikiria kitu hicho, kwamba mtu anayecontrol maisha yako, anakuumiza, anakunyanyasa, alafu anakunyima kulia. Mwenyezi Mungu alishaamua kesi hiyo. Lakini ambacho naweza kusema, miaka 6 ya utawala ule, Magufuli dhambi zile hazikuzifanya peke yake.
Sisemi kwamba hakuna mambo aliyofanya Magufuli ya maana, hapana, yako aliyofanya ya maana. Mimi nazungumzia dhana ya uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia za watu na ulinzi wa katiba ya nchi yetu. Magufuli alipofanya maamuzi yake, alikuwa na baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri lilikuwa linamuhusu makamu wa rais ambaye ni Mama Samia leo. Lilikuwa linamuhusu Majaliwa, waziri mkuu, na mawaziri kadhaa, wakuu wa mikoa, vyombo vya ulinzi na usalama vilishiriki dhambi ile. Mkoa wa Manyara mlikuwa mna mkuu wa mkoa muuni nyeti. Ni watu ambao leo wangestahili kuwa mahakamani kwa ukatili waliofanya. Walinunua madiwani kwa kulazimishwa. Diwani unaambiwa unapewa kesi ya ubakaji miaka 30 au kesi ya madawa ya kulevya miaka 30. Saini hapa uingie CCM. Mambo gani hayo? Nchi hii iliumia, watu waliuawa, wengine walikufa, walipigwa risasi, wengine walifungwa, watu walinyang'anywa mali. Hii nchi ilitaabika. Tukafika, asante bwana Ben Saanane alikuwa msaidizi wangu. Tulia basi, nishamaliza, nishakuelewa. Ben Saanane alikuwa msaidizi wangu, kijana msomi wa PhD, msaidizi wangu. Tumetoka Kagera, kulikuwa kuna tetemeko la ardhi Kagera, tukaenda Kagera, tukarudi Dodoma. Beni akaniacha Dodoma bungeni, akarudi Dar es Salaam. Ndio mara ya mwisho kumuona. Tunatambua Beni alibebwa na vyombo vya ulinzi na usalama vya Magufuli, usalama wa taifa. Tumemwambia kama mmemuua Beni, basi turejesheni hata nywele zake tukazike, au tuambieni tu mmeshamuua. Miaka 8 mtu anapotelea wapi? Alibebwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tukaomba msaada wa kumsaidia Beni kutoka Marekani, kutoka Uingereza. Uingereza wana shirika la ujasusi linaitwa Scotland Yard na FBI wa Marekani. Tukaomba watusaidie kufanya uchunguzi Beni yuko wapi, na wana uwezo huo. Serikali ya Marekani na serikali ya Uingereza wakasema wako tayari kufanya kazi hiyo, lakini lazima waombwe na serikali ya Tanzania, sio chama cha upinzani. Bungeni nikamwambia Majaliwa, Scotland Yard na Marekani, FBI wako tayari. Kama ninyi hamtaki kutuambia Beni yuko wapi, kuna wanaume wenye sayansi za kileo watatuambia Beni yuko wapi. Toeni kibali, thubutu. Polisi wetu wana uwezo mkubwa. Ndio, polisi wetu wana uwezo. Wangetaka kujua Beni yuko wapi, polisi wangesema. Ukweli ndio huo. Lakini kwa sababu mauaji na kupotea kwa Ben Saanane kulikuwa ni kazi ya dola ya Tanzania chini ya Magufuli, chini ya CCM, hawakutaka polisi wafanye kazi hizo. Polisi ya Tanzania hata kufungua faili hawakufungua. Wako watu wengi wameumizwa. Lissu amepigwa risasi mchana saa 7. Niko bungeni naambiwa, Mheshimiwa Mbowe, dereva wangu ananiambia Lissu amepigwa risasi. Tunakwenda kumwokota Lissu, yuko hoi, mwili umekuwa chekecheke. Mpaka leo polisi wa Tanzania hawajawahi kufungua faili la uchunguzi ule. Mambo gani hayo? Wako wengi wameumizwa, wafanya biashara waliumizwa. Nchi yetu ilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tukafika uchaguzi wa mwaka 2020. Mnajua hawa wenzetu siku zote wanaiba uchaguzi, wanaiba kura. 2020 hawakuiba kura, waliiba uchaguzi wote. Na mkakati ni nini? Unajua ulikuwa eti Magufuli alishajipanga, alishampanga spika Ndugai, tulia niwaambie, alishawapanga baadhi ya wabunge kama kina Kesi kwamba tukirudi baada ya uchaguzi Nitahakikisha wapinzani kina Mbowe, Lema, Lissu, sijui Wenje, nani wana kelele hawa wasirudi bungeni. Alafu sisi tutakuongeza, ataongeza miaka yake kwamba atawale milele. Kwamba eti Magufuli wananchi wanampenda sana, atakuwa rais wa milele mpaka afe. Sasa haya mambo mnafikiri ni utani, ni mambo ambayo yalipangwa, lakini kwa sababu Mungu anasikiliza maombi na Watanzania waliomba sana kwa njia tofauti, Mungu akakata shauri kama mzaha vile. Yaani ile Mungu bwana mafua sio mafua, yupo mbona haonekani tipo. Parapanda inalia parapanda. Sasa hayo ni mapenzi ya Mungu, hatumwombee, tunamwombea huko aliko apumzike kwa amani. Sisi maisha yanaendelea. Lakini ndugu wa Tanzania, ile miaka ilikuwa miaka ya mateso sana kwa vyama vya siasa, na sio ndani ya upinzani peke yake, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi maumivu yalikuwa makubwa. Vyama vingine vya upinzani vilishindwa kuzuia dhoruba zile. Kwa vyama vingi, tulikuwa na vyama karibu 19 20, vyote vilikufa. Kwa hiyo leo ukizungumza siasa ya Tanzania, kimsingi ukiacha Zanzibar ambako kule chama cha ACT kina nguvu pamoja na CCM mwenyewe, huku Tanganyika, siasa ya Tanganyika leo imebaki mchezo wa farasi wawili kama vile Simba na Yanga, japo hii ni siasa, sio mchezo wa mpira. Kwa hiyo wewe mwananchi wa Babati, kama unatambua ukweli kwamba siasa ni maisha yako, lazima ukate shauri. Unasimama na nani? Aidha CHADEMA kwenye mwanga, kwenye haki, ama CCM kwenye giza na wizi. Sasa wewe ukate shauri, kwa sababu siasa ni maisha yako. Sasa leo tunakutana tena baada ya miaka mingi ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tujiulize, nchi yetu iko wapi na kwa nini iko hapa? Ninyi ndugu zangu wananchi wa Babati, kwa miaka 6 mlifungwa mdomo, uongo kweli? Hata kujadiliana mambo ya siasa mlikuwa mnaogopa, uongo? Na watu waliumizwa sana. Mimi tulia kamanda wangu, mbona mna wenge sana watu wa Babati? Miongoni mwa mambo ambayo niliongea na Mama Samia wakati natoka gerezani, nilimwambia mama, maana alikuwa gerezani, akasema Mbowe akitoka gerezani naomba aje Ikulu. Sasa Ikulu tena mama mshanitia ndani miezi 8. Nikasema anyway, ngoja niende. Nikaenda, mama akanipa pole. Pole Mbowe. Asante mama. Siasa hii. Anaambia sasa Mbowe nakuaje, tunafanyaje? Kwa kifupi nikamwambia Mama Samia, usijidanganye kwa wabunge uliowajaza Dodoma. Usijidanganye kwa kuwa na madiwani nchi nzima. Usijidanganye kwa kuwa na wenyeviti wa vijiji na mitaa na vitongoji nchi nzima. Hawa wote, ama kama sio wote, asilimia kubwa walipatikana kwa njia za giza. Hawa hawatafanya ufalme wako uwe na neema, utakuwa ni ufalme uliofitinika. Nikamwambia Samia, Mama Samia, nikamwambia huwezi ukapuuza nguvu ya CHADEMA nchi hii, kwa sababu Watanzania walio wengi wana imani na chama hiki. Kwa hiyo njia pekee ya kurejesha utengamano wa nchi yetu, lazima utambue kwamba maneno mnayohubiri CCM kila siku ya amani, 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 amani hayana maana kama hakuna haki. Kwa hiyo nikamwambia mama, tenda haki kwenye serikali yako, ruhusu watu waseme, ruhusu watu walalamike, ruhusu watu wakupongeze, turuhusu katiba ya nchi iheshimiwe.
Turekebishe katiba ya nchi yetu, tutengeneze utengamano wa taifa. Turekebishe tume ya uchaguzi ili tupate wawakilishi wa watu waliotokana na mapenzi ya watu. Tukakubaliana. Akasema na mimi na rafiki. Okay. Tuunde tume. Tukaunda kamati ya mashauriano na maridhiano. Akateua watu watano, mimi nikateua watu watano. Watu 10. Akaambia mama, wewe CHADEMA na kuchuza, ukiwakubalia hawa tukaweka tume huru ya uchaguzi, tunapigwa asubuhi misa ya kwanza. Ngoma ikaanzia hapo. Mara tunaanza kuchengana, tunachengana, tunakutana kwenye kikao, kidogo najua kesho mama anakwenda Moroko, hivi. Ule mchakato wa katiba ikafika hatua tukaona hauwezi kukamilika kabla uchaguzi mkuu ujao. Na hawa walichelewesha makusudi. CCM wanajua uchaguzi ulio huru na wa haki, CCM hana miujiza ya kushinda, wanajua. Na CCM wanajua bila polisi hawa kuwasaidia hawatoboi. Uongo kweli? Aje polisi wetu nyie, hebu sikilizeni makamanda zetu, askari wetu tunawapenda sana, lakini mnawakosea sana Watanzania kwenye eneo hilo. Mnafanya hao wananchi wana umasikini. Umasikini wao haukuumbwa na Mungu. Umasikini wao unasababishwa na watawala wasioweza kutumia na kulinda rasilimali zao kwa ajili ya neema ya Watanzania hao. Hawa watawala wa CCM, askari wangu, askari wetu, wanawatesa hata ninyi. Mkiulizana vikokotoo wenyewe mnajua naongea nini Mbowe. Kuna maeneo nimekwenda nimekuta askari wetu hata uniform wanajishonea wenyewe, kwa sababu serikali haiwapi fedha ya kutosha kupata sare za kijeshi. Hebu imagine ukutane na askari wewe ameweka kiraka matakuni, utamheshimu askari? Huwezi. Kwa hiyo askari wetu, msirudie kufanya kosa hilo. Tunawapenda, tunatamani tuwe na jeshi zuri linaloheshimiwa na kupendwa na wananchi. Lakini askari wetu ikifika wakati wa kura, mnatoka na bunduki, mnatoka na mabomu, magari ya kuwasha, mnamwasha nani? Jamani, nawaonea askari, nasema kweli. Kwa hiyo tunachoomba askari, serikali ijayo ni ya CHADEMA. Serikali ya CHADEMA haitatafuta askari kutoka Burundi ama Kongo. Ninyi ndio mtakuwa maofisa wetu, ninyi ndio ambao mtalinda amani ya nchi yetu kama ambavyo mnafanya. Tunathamini kazi yenu, lakini msikubali tena kushirikishwa kwenye uhuni ambao waliwaingiza CCM hadi mnapata laana za wananchi. Nawaomba sana, askari wetu hawa wanafanya kazi ngumu. Tulia tafadhali. Askari wetu wanafanya kazi ngumu, wanastahili watunzwe kwa sababu Nchi yetu leo tumekuwa masikini kwa sababu tuna watu ambao wako kwenye kukupua tu wakati wote. Hivi ndugu zangu, jambo hili nimelizungumza kwenye hotuba zangu nyingi kwenye ziara hii. Nilikwenda Namanga, napenda kutumia mfano wa Namanga. Nilikwenda Namanga siku ya Jumatatu, nilikuwa Namanga. Niliruka kutoka Waso kule Ngorongoro nikafika Namanga pale mpakani. Nimesimama hapa Tanzania, mpakani ni pale barabarani. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi mko mpakani na wenzenu wa Kenya, hebu tuelezeni tofauti ya ninyi wa Tanzania hapa na Wakenya walioko pale. Mambo ambayo wale wananchi walizungumza ndio yanakupa kielelezo cha tofauti ya utawala unaojitambua na utawala usiojitambua. Iko hivi, wale wananchi walizungumza kama mambo sita. La kwanza walisema, Mwenyekiti Mbowe, upande wa Kenya kule unakokuona Kenya, kila nyumba ina maji safi na salama nyumbani. Huku kwetu Namanga ya Tanzania hatuna maji safi na salama. Ehe. Wakaniambia kule Kenya kule wana umeme siku zote. Sisi hapa Namanga umeme wetu ni wa mgao kila siku. Hata tunapozungumza sasa hivi hatuna umeme. Ehe. Mheshimiwa Mbowe, upande wa Kenya huduma za afya ndiko tunakokwenda kuhemea upande wa Kenya. Tanzania tuko hoi, hakuna wadawa, hakuna wataalamu. Ehe. Elimu, watoto wetu wote huku Tanzania, mwenye uwezo kidogo anamvusha mtoto mpaka akasome Kenya. Lakini hakujawahi kutokea mtoto mmoja wa Kenya akaruka akaja kusoma Tanzania, kwa sababu elimu yetu inadharauliwa. Hakuna nchi mtoto mmoja anatoka huko kuja kusoma Tanzania. Namna mfumo wetu wa elimu ulivyovurugwa. Wakalalamika vitu vingi, wakaambia Mwenyekiti Mbowe, Kenya pale mfuko mmoja wa simenti tunanunua kwa shilingi 10,000 ya Tanzania. Huku kwetu tukinunua tunanunua mfuko wa simenti shilingi 22,000. Bidhaa za Kenya ziko nafuu kwa 30% mpaka 40% kuliko bidhaa za Tanzania. Mambo ya uchungu. Sasa nikawauliza mwisho, mnasemaje sasa? Akatokea jamaa mmoja, nafikiri alikuwa ameshalegeza loki. Ulikuwa mkutano asubuhi saa 5. Akasema tuhamie Kenya. Mimi nikafikiri anafanya anga, nikamwambia utani bwana wewe, mambo utani, acha mambo utani. Nikauliza wananchi, mmemsikia jamaa anasemaje? Wakasema ndio tumemsikia. Anasemaje? Tuhamie wote Kenya. Nikasema okay, hebu tupige kura. Wangapi katika uwanja huu wangekuwa wana nafasi, wako tayari na wangetamani kuhamia Kenya? Haki ya Mungu, uwanja wote, wanawake kwa wanaume, wazee kwa watoto, wote walinyosha kidole juu. Haya ni mambo yanaonyesha nchi yetu namna tulivyoachwa na hata wenzetu Afrika Mashariki. Nikaenda pale boda sasa. Kuna msururu wa malori yanatoka Tanzania na kuna msururu wa malori yanatoka Kenya. Sikiliza, malori yanayotoka Tanzania yamebeba nyanya, yamebeba mahindi, yamebeba maharage, yamebeba mboga mboga, kabeji na nini, yamebeba machungwa, yamebeba vitunguu na bidhaa mbalimbali za kilimo. Fikiria, nitakuja kwenye hoja. Upande wa Kenya, magari yanayoingia Tanzania yamejaa bidhaa za viwandani. Kuna sabuni za kila aina, kuna madawa, sijui kuna vifaa vya ujenzi, kuna vitu chungu zima, vyote vifaa vya viwandani. Maana yake ni nini? Ni hivi, Jumamosi nilikuwa Mang'ola kule Karatu. Mang'ola wanalima vitunguu bora kuliko vitunguu vingi katika nchi hii, katika Afrika Mashariki. Nimekwenda Mang'ola, 90% ya mashamba ya Mang'ola vitunguu viko ardhini, vimeshanunuliwa na Wakenya. Ukienda Mang'ola ni fuso zinakwenda Nairobi. Zikifika Nairobi, Wanaingiza vitunguu kwenye viwanda vyao, pack houses. Wanaviosha, wanavikausha, wanavipaki, wanaandika produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Wanauza Dubai, Saudi Arabia, Abu Dhabi, sijui Hong Kong. Yani wanauza Arabuni kote. Vitunguu vya Mang'ola vinauzwa na Wakenya. Maana yake ni nini? Kwa sababu tuna serikali akili yake ni kodi tu. Gunia likitoka wanataka shilingi 5,000 ya kodi. Hicho kitunguu kinakwenda dunia gani hawajui. Kinapokwenda Kenya, kinakwenda kutoa ajira kwa vijana wa Kenya kwenye viwanda vya Kenya. Na Wakenya wanauza, wanapata fedha ya kigeni. Fedha ya Kenya inakuwa strong kuliko ile ya Tanzania. Mahindi, tunapandisha mahindi Kenya hapa, malori na malori mahindi yakifika Kenya wanayachukua, viwanda vya Kenya vinasaga, vinakoboa, vinatengeneza sembe na chakula mbalimbali, wanaita maize meal, yani linapewa majina mazuri mazuri tu. Wakimaliza kuzalisha, unawauzia mahindi ya shilingi 1000, wanayasaga, wanaweka kwenye packet, wanageuka njia, wanarudi Namanga, wanakuuzieni mahindi yenu kwa shilingi 5,000. Jamani, tuna akili, tuna matope. Tuna serikali inaangalia, tuna mijitu haiwezi kuwa na mipango ya kiuchumi ya kuokoa wakulima wetu. Machungwa, mnanasi yanapandishwa kutoka Tanga, Kenya. Yakienda Kenya, kuna viwanda vya juice Kenya kibao. Wanakamua majuisi yale, wanaweka kwenye paketi, wanarudisha Tanzania, tunauziwa juisi. Wamenunua machungwa kwa shilingi 500, wanaturudia juisi kwa shilingi 5,000. Serikali inaona haifikirii. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi. 60% ya Watanzania wanaishi vijijini. Na ndio sababu safari hii niliwaambia viongozi wenzangu, hebu twende vijijini tukawaone Watanzania. Mheshimiwa, tumeingia vijijini safari hii, sio mchezo. Tumeona Watanzania namna wanavyomenyeka. Lakini tunauliza, wapi sera na mkakati wa serikali wa kusaidia 60% ya Watanzania wetu? Serikali hii inapenda kusema pato la taifa limeongezeka, GDP. Lakini pato la taifa linaongezeka kwenye sekta mahususi, lakini sio sekta ya kilimo. Kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imetenga shilingi trilioni 1.94 kuhudumia wakulima wote nchi. Lakini kwenye bajeti hiyo ya serikali, viburudisho na vikorombwezo vipatepate hivi, ambusambusa sambusa hivi, bajia bajia huko serikalini, chai na nini, trilioni 1.96. Unategemea wakulima wetu watatokaje? Ni hivi, kama kuna kitu kikubwa tunacho Tanzania ambacho ni mtaji mkubwa wa kiuchumi ni soko. Ninyi ni soko. Sijui mnanielewa jamani. Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika. Ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 238. Nchi ya pili ni Egypt, ina watu milioni 114. Nchi ya tatu ni Ethiopia, ya nne ni Congo DRC, ya tano ni Tanzania, milioni 64. Ya sita ni South Africa, ya saba ni Kenya. Kwa hiyo sisi ni soko. Nisikilizeni kwa makini. Kwa mfano, kama tunataka kuwasaidia wakulima wa nchi, ni lazima serikali inayokuja ya Chadema iwekeze kwenye kilimo. Na sio tu kilimo kulima ukakosa soko. Soko lipo. Ila soko letu linachafuliwa kwa sababu serikali imeachia soko letu ni kama Si nikaongea lugha ya matusi kila mwaka kasirika. Yaani soko letu liko uchi. Kinachotoka China kinaingizwa, kinachotoka India kinaingizwa, kinachotoka Thailand kinaingizwa, kinachotoka Kenya kinaingizwa, kinachotoka Vietnam kinaingizwa. Hii nchi hakuna serikali imeshindwa kujidai na kulinda soko lake. Soko ni uchumi. Niwape mfano. Niwape mfano. Mchele. Tumekwenda Magugu, wakulima wa Magugu wanalalamika hawana soko la mchele. Lakini nchi yetu kwa mwaka 2022-23 tuliagiza mchele wenye thamani ya shilingi ya dola za Kimarekani 77.8 milioni. Ni hela nyingi sana. Katika hizi tuliagiza mchele kutoka Pakistani wa shilingi milioni 47.1 dola, India 20.6 dola, Vietnam 8.75 dola na Thailand 1.13 dola. Huu mchele huu unapokuja kwenye soko la walaji wa Tanzania ukaruhusu kwamba wakulima wa India, wa Bangladesh, wa Vietnam mchele wao je uuzwe hapa, mchele wa Magugu unakosa mlaji. Sijui mnanielewa? Serikali makini ingewezesha kwanza kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa nchi za nje, kulinda viwanda vya ndani, kulinda wakulima wa ndani, kulinda soko letu. Leo ameongea habari ya mafuta. Mafuta ya kupikia, ndugu zangu wa Babati, 92% ya mafuta ya kula nchi hii tunaagiza kutoka nje. Alizeti inatoa mafuta, mawese yanatoa mafuta, karanga zinatoa mafuta, hata mahindi yanatoa mafuta. Yaani tuna bidhaa chungu nzima za kuzalisha mafuta. Wakulima wetu wanakosa soko kwa sababu Muhindi, Mchina anatupa kila kitu Tanzania. Serikali ya Chadema italinda wakulima wake, italinda soko letu la ndani, itahakikisha bidhaa za Tanzania zinaongezwa thamani, tuuze sisi nje. Tuuze nini? Tuuze kwanza soko letu la ndani. Tuna watu milioni 64 wa kuvaa, wa kula. Ni hivi. Tuna watu milioni 64 wa kuvisha nguo. Ni soko kubwa. Wahindi wa China wanajua Tanzania ni soko kubwa. Wewe fikiria, tuna watoto wa shule ambao ni zaidi ya milioni 4 au 5, wote wanavaa uniform. Uniform zote wanazoshona watoto wetu wa shule, nguo walizovaa askari wetu hawa, vitambaa hivi wanaagiza nje Wahindi. Sasa nasema Watanzania, matokeo yake 95% ya Watanzania tunavaa mitumba. Nchi kama Bangladesh inauza nguo na bidhaa za ngozi dola bilioni 34 kila mwaka. Ngozi yetu 90% inaharibiwa kwa sababu tuna serikali haifikirii zaidi ya kufikiria kutumia. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kweli tunaitaka kesho iliyo bora, lazima tufikirie nchi yetu. Nchi inaweza ikabadilishwa, na ukitaka kuibadilisha nchi, hatua ya kwanza lazima uboreshe elimu yako. Kwa elimu tunawapa watoto wetu hawa, tunadanganyana, tunawapa watoto elimu, watoto wetu hawapati elimu bora. Hakuna taifa linaweza kubadilika kutoka human, yani kuwa human capital, yani kwamba watoto wetu wakiwa mainjinia na akiwa mmachinga ni vitu viwili tofauti. Akiwa injinia, kwanza kipato chake ni kikubwa, anaweza akaenda akapata kazi mahali kokote. Leo iko hivi, sikiliza Babati, tuna mfumo wa elimu wa kibaguzi leo. Wakati kina Mbowe tunakuwa, ungekuta kwamba mtoto wa Nyerere, mtoto wa mlinzi wa Nyerere, Mtoto wa dereva wa Nyerere wanakwenda shule hii moja. Elimu ilikuwa ni kwa watoto wetu wote, tulisoma shule zinazofanana. Siku hizi mtoto wa rais na wajukuu zake na ukoo wake wote, mtoto makamu wa rais na ukoo wake wote, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, makamanda wa polisi na wale watu wote wenye uwezo, watoto wao wote hawasomi shule za kata. Uongo kweli? Sasa kuna watu unakuta ofisa elimu wa wilaya ya Babati mtoto wake hasomi shule ya kata ambayo yeye ndio anasimamia. Ndio haya magari ya njano mnayaona siku hizi, Academy, Academy, St Mary, St Joseph, si mnayaona jamani? Kwa hiyo tunatengeneza tabaka la watoto wetu kwenye elimu, alafu wanasema Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, wana Tanzania, tupongezane kwa Kiswahili. Unakuta wabunge wanawadanganya Watanzania. Kule Dodoma bungeni, nimekaa kule mimi, hakuna mbunge hata mmoja anasomesha mtoto shule ya kata. Lakini wakikaa kule wanawadanganya wananchi, oh, Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa, wakati wao kwenye mashule wanapeleka watoto wao wanajifunza Kiingereza. Ni hivi, CHADEMA tunasema nini? Tukitambua uzito wa elimu katika kuendeleza taifa letu na kubadilisha umaskini watu wetu, tutahakikisha Kiingereza kinafundishwa kwenye shule zote za serikali na za binafsi kuanzia chekechea. Watoto wetu hawa wakijua lugha wanaweza kushindana na Wakenya. Yaani nyie mkiwasikiliza vijana wa Kenya leo mtaona wana akili sana. Hawana akili kuliko nyie, ila wanajua Kiingereza. Uongo jamani? Kila mtoto wa Kenya na mama na mzee wote wanajua Kiingereza. Kwa hiyo akikutana na wazungu haogopi. Watanzania mpaka maprofesa wenu Kiingereza kinagomba. Matokeo yake tunataka watoto wetu wakisoma wakaweze kushindana na masoko ya ajira ya dunia. Ukienda hapa mbugani, jirani zenu hapa, nenda Ngorongoro, nenda Manyara, nenda Tarangire, watoto wote wa Kitanzania walioko kule sana sana ni mawaita, hawajui Kiingereza, hawapati ajira. Uongo kweli? Na ajira zote za umeneja wanachukua vijana wa Kenya kwa sababu wana uwezo wa kuzungumza lugha ya kimataifa. Tunataka tuzalishe watoto wetu jeuri, wakienda South Africa washindane na vijana wa South Africa, wakienda Marekani wapambane na Wamarekani. Na ni lugha tu, sio kwamba hawana akili hawa. Lakini kama tunawafundisha Kiswahili, wanamaliza darasa la saba Kiswahili hapa hapa Babati, wanakwenda sekondari hapa hapa Babati, wanaja kuendesha daladala hapa Babati, wanaolea hapa hapa Babati, wanafia hapa hapa Babati, na Kiswahili wanakijua sana Babati. Mjinga huo. Kwa hiyo tunasema nini kina Mbowe? Kuna mambo lazima tuyafanye ili tubadilishe nchi hii. Na kazi hii ndugu zangu sio kazi nyepesi. Mimi nimepiga mzigo huu miaka 33. Kama alivyosema Lema, tunafika mahali tunaona wananchi mnatuchelewesha. Yaani hamuoni mnavyoumia. Nachoomba leo ndugu zangu wa Babati, tutambue kwamba serikali ya CCM iliyoko leo haina tena uwezo, haina nia. Watu wanatafuta ulaji. Bajeti ya mwaka huu tuna bajeti ya shilingi trilioni 49. Eti pesa tulioigawa kwa kilimo ni trilioni 1.9. Kitu kinachosimamia maisha ya watu milioni karibu 40. Eti kwenye bajeti ya serikali mwaka huu 51%, yani kodi zenu zote mnazolipa na mapato yote ya serikali, 51% imetengwa kwa ajili ya kulipa deni la taifa. Mijamaa imekopa, imefika mahali inashindwa kuendesha serikali. Ndio sababu mnaona wafanyabiashara wanagoma, wanalazimishwa kodi.
Mabalozi 8 wa Marekani, wa Ufaransa, wa Uingereza, Uholanzi, Ujerumani wamemwandikia waziri wa mambo ya nchi za nje barua juzi. Wanamwambia makampuni yao yaliyoko Tanzania yatafunga virago kwa sababu ya mateso wanasumbuliwa na TRA. Wafanya biashara nao wanaumia. Wanasema mitaji yao inakufa. Jamani, trilioni 49 bajeti wamekopa kutoka kote duniani. Na kile ukisikia wakijadili wanasema sisi bado tuna uwezo wa kukopa, deni letu ni stahimilivu. Serikali inatumia 51% ya bajeti kulipa madeni. Sikilizeni, kulipa madeni, sio kuwahudumia nyie. Alafu inatumia 38% kulipa mishahara. Mishahara ya serikali ina maeneo mawili. Kuna kitu Kiingereza wanakiita personal emoluments, yani mishahara ile wanaolipwa watu, askari, walimu, madaktari, watumishi wa umma. Alafu kuna kitu kingine kinachoitwa other charges, matumizi mengine, simu, stationery, seminar, mafuta ya gari, sijui nini. 38% ya bajeti. Kwa hiyo katika 100%, 51% tunalipa madeni. Serikali inakopa nje, mnaolipa ni ninyi. Na bahati mbaya Watanzania mjui mnalipa kodi. Haki ya Mungu, mngekuwa mnajua mnalipa kodi kiasi gani, mngeingia barabarani kuliko watoto wa Kenya. Sasa hivi serikali iweze kujiendesha, lazima iendelee kukopa. Badala ya kuzalisha ndani, sisi tunakopa ili kuweka kuziba budget deficit. Tumepanga budget ya milioni 49, katika hizo trilioni zaidi ya 10 tutakopa, wakati bado tunakabiliwa na madeni kibao ya huko nyuma. Wakati wa Magufuli na alitudanganya hivi hivi, akasema tunajenga reli, tunajenga bwawa la Nyerere kwa pesa yetu wenyewe. Uongo. Walikopa pesa kwenye mabenki ya kibiashara yenye riba kubwa, sasa ndio wanamachua. Kwa hiyo tuna mzigo mkubwa, ndugu zangu wa Tanzania. Kuendelea na hawa watu kwenye utawala wa maisha yetu ni kuhukumu kizazi kijacho. Na waomba Babati, sisi CHADEMA tutafanya wajibu wenu, tutafanya wajibu wetu kama viongozi. Nikiwaangalia naona watu makini wengi tu hapa, nawaona wabunge, nawaona madiwani, nawaona wenye viti wa serikali za mitaa, naona viongozi wa chama hiki. Hiki chama sio cha Mbowe. Nimejenga chama kimekuwa taasisi. Najivuna kwamba hata Mbowe nikiondoka leo nimewachia Tanzania chama ambacho kimekuzwa kwa damu na jasho la watu. Hiki chama kakitunzeni. Tunzeni chama hiki, kitumieni kuwapata madiwani wema, kupata viongozi wenye hofu ya Mungu. Chama hiki kinasimamia mambo makubwa manne. Nimalizie hotuba yangu hapo. La kwanza, chama hiki kinasimamia haki. Hiki chama kinajulikana ndani ya bunge na nje ya bunge kama chama kinachotetea maslahi ya wengi. Hata wa CCM wakikosa haki, tuko tayari kuwatetea. Kwa hiyo hiki chama kinatetea haki. Kama wewe ni mtu wa haki, hiki chama kinakuhusu. Chama hiki kinatetea uhuru wa watu. Tunataka taifa la watu huru. Nchi imebanwa kila mahali, watu wamesononeka, watu hawana amani, huku TRA, huku sijui halmashauri, huku kodi hizi, huku mtendaji wa mtaa. Nimekwenda huku vijijini huku. Jana nilikuwa Basuto, shule ya msingi Basuto A na Basuto B ina wanafunzi 1200. Kila mwanafunzi kila mwaka anapeleka debe 4 za mahindi, anapeleka debe 1 la maharage na shilingi 28,000 za kusaga. Alafu kunaambiwa elimu ni bure. No, no, hii sio fair. Na nimekuta hali hiyo Manyara nzima. Aseme nani kama tukusema CHADEMA? Kwa hiyo nachoomba ndugu zangu, hiki chama kinasimamia haki za wananchi.
Kinasimamia uhuru wa watu. Tatu, chama hiki kinasimamia demokrasia. Na huko tunakokwenda, tukiingia madarakani CHADEMA, kazi ya kwanza tunarekebisha katiba ili kuhakikisha nafasi zote za kisiasa, za kiuongozi, watu hawateuliwi, watu wanachaguliwa na wananchi wanaoongoza, kama Wakenya wanavyofanya. Wewe kila ukikaa unasikia leo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi. Mama anateua tu, anateua, hata na wateua hawajui. Kuna wakati ameshateua marehemu. Silisikia? Ndio nasemaje? Tuna mfumo wa ovyo sana ndugu zangu, nisikilizeni. Peoples. Tuna mfumo wa utawala ambao viongozi wengi kwenye utawala wanamhudumia aliyewateua rais na sio wananchi wanaowaongoza. Mnachagua madiwani, mnachagua wabunge, lakini mbunge na diwani hana mamlaka kuliko DC, hana mamlaka kuliko mkuu wa mkoa. Uongo? Wala hawana mamlaka wala bajeti. Kwa hiyo wabunge wanaishia kuvuta posho, wanatulia. Anakuja mkuu wa mkoa hapa, kashavimbiwa maharage yake. Wananchi wa Babati, mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Amekuchagua nani we baba we? Sijui mnanielewa? Anakuja DC kadada tu, kamepewa kishikaji shikaji tu DC. Wananchi wa Hanang, mimi ndio DC wenu. Sitaki kuona watu wavivu wavivu hapa. Mnanisikia eh? Na huku nyuma mapolisi amekaa na mabunduki na nini anamlinda. Tumekuwa tunatumia nafasi za uongozi wa nchi hii kupeana zawadi. Tunapeleka mabalozi nchi za nje kama likizo au zawadi. Tunataka kama ni mabalozi tupeleke vijana wa kike na wa kiume walio competent, wakailinda wakaitetea nchi yetu kwenye siasa za kidiplomasia za dunia. Kama ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wachaguliwe na wananchi. Leo kila kiongozi wa serikali ni chawa, kwa sababu anajua mama akilalia maharage, akiamkia kitumbua Kizimkazi Zanzibar, anamtumbua kesho yake. Kwani hamsikiagi? Kwa kila mtu anajikomba, mama, mama jamani, mama yetu, mama yetu. Kila mtu anajikomba. Ujinga huu lazima tukomeshe. Tunataka viongozi wetu wa umma wawajibike kwa wananchi, wawaheshimu wananchi. Na viongozi wetu, kama ni mkuu wa mkoa amechaguliwa na wananchi, atambue ana miaka 5 ya kufanya kazi ya wananchi, atawajibu wananchi kwenye uchaguzi unaofuata. Sisi sio mali ya rais. Sasa leo rais ametoka Zanzibar, nchi ya jirani. Nanyi wa Tanzania nyinyi sijui mkoje. Hivi mnajua mnatawaliwa na mtu kutoka nchi ya nje, nje ya nchi. Mnajua eh? Tunagawa mali kwa Waarabu. Nilikuwa Ngorongoro. Tunaruka kutoka no, sio Waso. Kuna mahali tumeruka tunakwenda Ololosokwan. Malabo kwenda Ololosokwan. Tunaona chini nyumba za Wamasai zimechomwa ili kumpisha Mwarabu. Tumekwenda Loliondo. This is not fair. Kila mahali mbuga za wanyama zinazozunguka wananchi, wananchi wanapigwa risasi. Askari wa TANAPA wamekuwa wauaji. Ng'ombe zinaswagwa, wanapigwa faini ya shilingi 100,000 kwa ng'ombe. Tunawafanya watu wetu masikini. Ndugu zangu, naomba nimalizie hapo kwa leo. Muda umekwenda sana.
Asanteni hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mmeelewa, mmetuachia, tumezungumza, tunamaliza kwa amani. Na namalizia kusema hivi, hatupaswi tulia tulia makamanda. Ndugu zangu, tunaondoka. Kama nilivyosema, kesho tunaamkia Kiteto. Hiki chama kilindeni. Gharama ya kuikosa CHADEMA ina maumivu makubwa, sio tu kwa askari au wananchi au wanafunzi, kwa Watanzania wote. Tumieni kichama kuwapata viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Tumieni kichama tukatengeneza sera mbadala. Hii nchi, nawahakikishia, hii nchi inahitaji miaka 10 tunaitana raundi. Hii nchi ina kila aina ya neema. Miaka 10, siasa zenye akili, economics. Hii nchi tunabadilisha miaka 10. Kunja ngumi ni wage, ndugu zangu wa Babati. Washikaji, hebu kunja ngumi bwana, acheni noma bana. Mimi nimeongea muda wote hapa, natoka jasho, nyinyi hata ngumi mnaninyima. Kunja kunja kunja, makamanda wa mama, wa dada, wa